Ah, yaani walabu wako. Ukija mtu kuingia kwenye anga zangu anakutafuta nitamfanya kitu kibaya sana ujue. Amini.
Ah, kaka na dada vipi? Ya maisha haya ukiwaangalia tu kwa kawaida unajua hapa huyu kaka huyu dada. Wewe hawafanani kwa wapenzi kabisa. Yaani watu wengine wanajionyesha. Sasa dadangu, mambo sio mengi. Mwambie nakupenda pia. Si anakufaa lakini.
Yeah.
Ah, dadangu, check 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 check. Oh, mwambie nakupenda pia. Check check kashati hivyo mkaa.
Mama we.
Kipenzi cha wanawake jumba mahaba. Umeona? Ah. Wewe mjinga utawateka pale. Ndio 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 kwanza. Sema kipata ndipo shida. Check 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 ndio nong'oneza babake tajiri.
Unawajua?
Ah, msongee sana. Cheka mkanda ka bilioni 2. Aka hapa. Jamaa vimkanda vina mkaa huyu. Hajaishi kamkanda gani kana mkaa tu. Ona. Ona mkanda hivyo mkaa. Ah! Check. Kwa hiyo utachagua kuwa na rasta au kuwa na mani uchafu. Rusha vinywele kama vya kindi, rusha kama mimi hivi kama vya kindi.
Mama we.
Check check inavyorukia pembeni. Basi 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 basi. Ah! Jitambulishe kwa jitambulishe, jitambulishe.
Naitwa Basuto Role Model 92 ya 45 family 26 number.
32 chafu. 45 26. Yote ya kwake, yote ya kwake. Leo bana mtu mwenye manamba yote ya kwake. Yaani ukipata hapa, hapa ndio watulia. Sisema ukipata ndio wanatulia.
Dogo nitakupiga.
Wanawake namng'ang'ania, wanawake namng'ang'ania. Ah, Elon Musk ndio tajiri yake, ndio bosi anafanya kazi kwake. Ndio maana anapata mashati ya gharama kama haya. Alafu pia yeye ni msanii. Pia kile kionjo ambacho umemnogezea Mbosso kile, imba kile.
Mama we.
Bas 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 bas. Unasikia? Unasikia? Utaishi naye. Unasikia? Subiri, usio na haraka sana. Usio na haraka dadangu. Kwa hiyo umeshampenda pia. Eh? Umempenda pia? Bado hujampenda pia? Imba tena, imba pia hajakusikia vizuri.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Yaani dadangu, hapa hata Mbosso akiwa na wanasheria wake, atawaaminisha vipi watu kwamba nyimbo huyu ndo hajaandika? Atawaaminisha vipi? Sababu ameimba kabla hajatoka. Alidhihirisha kabla hajatoka. Eh? Kwa hiyo dadangu niambie. Check my six pack. Check shia. Ah, aleki. Najua alikuwa video queen, video vix. Ndio hivyo hivyo. Huyu hapa. Huyu ambao muziki anamtafuta ndio huyu.
Wadogo sikia. Nitawasugua sasa hivi, nitawakanda sasa hivi.
Wewe tukaushiwe. Afu umesikia kwa kashati kana mkaa, nikimpatia huyu hapa ambaye namdalia. Nikimpa huyu kashati aka mkaa, lakini wewe hapana. Kaja kutoa. Hapana, kamekukataa kabisa. Akashati kamekukataa kabisa. Kama kukataa, akashati kaja kukaa, kamekukataa.
Kwa unaweza au sio?
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kupigana hivi. Niko na ugomvi sipo, mimi nikudalia tu watu wapate mchumba. Kupigana mimi hapana. Hapa kama kupigana pia huyu anajua kupigana. Utapigana naye ile mama yangu. Umesikia sasa? Wewe dada yangu, huyu ndio anakufaa sasa.
Ah. Sasa mimi haina shida, wewe ndio utakayenifaa.
Vipi yani basi elewa.
Au usiogope, njoo. Njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze.
Elewa.
Mamtwe, tunaenda nyumbani.
Kwa hiyo kama nyongeza au kupata elewa.
Tunaenda kuelewa nyumbani.
Sasa
Wenyewe unafanya utani na biashara za watu eh? Sasa subiri nitakuonyesha hii simu sikupi.
fanya hivi. Fanya kwa wema tu. Sasa basi naonyesha upande wangu wa pili bileti zangu, bileti zile mikanda yangu, bileti zangu zile ziko ngapi? Sijui kwamba nimepigana na watu wangapi na KO nimepiga watu wangapi. Sitaki kujua hiyo.
Yaani mimi hayo hayanihusu na mimi nautaka huo upande wako wa pili.
Ndio
Simu sikupi.
maana naomba kwa heshima, naomba.
Security, naomba mje mchukue wewe.
Nipe simu yangu.
We kaka wewe.
Nipe simu yangu.
Wewe.
Nipe simu mimi niondoke. Jamaa.
Security, naomba mje mchukue huyu jamani. Ah.
Samahani, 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 samahani. Mimi
We kaka, hebu sogea, sogea, kaa mbali na mimi.
sina mkanda wote.
Nimeshakwambia simu sikupi.
Sina mkanda wote, nimeokoka. Naomba simu yangu. Naomba kwa wema tu simu yangu. Naomba simu mimi niondoke. Sirudi tena kama namba nitaenda kuomba kwingine huko. Uende mgonjwa uombeke.
Nimeshakwambia simu sikupi. Kwani security hamnisikii?
Jamaa dadangu. Naomba basi tumia busara basi.
Hebu sogea, sogea, kaa mbali na mimi.
Naomba simu. Simu yenyewe ya mkopo hiyo dada.
Simu sikupi na mimi naitaka hiyo hiyo ya mkopo. Sogea.
Simu ya mkopo hiyo dada.
Naitaka hii ya mkopo naitaka.
Dadangu simu ya mkopo. Imbaki siku moja tu mimi niwe simu yangu jamani.
Nyi security hapo.
Nje, kwani hamnielewi?
Jamani, itakuzimikia tu dadangu, sasa simu yangu.
Acha izimike, simu sikupi. Mshazoea nyinyi na tabia zenu za ajabu.
Jamani dadangu, jamani, jamani.
Vijana wa ovyo kabisa.
Dadangu na simu hiyo jamani.
Yaani simu sikupi.
Basi mimi nitanunua. Hiyo shilingi ngapi?
We kaka, nyi walinzi mkamateni hapo. Yaani shoga yangu. Hivi unajua sasa hivi mume wangu simuelewi. Kawa mvivu balaa. Yaani akitoka kazini yeye, yaani muda wote yeye kachoka. Kwanza akikae ni kunikoromea, yani hatuwezi kuongea kwa amani. Yaani yule baba sijui hata nimweke kwenye kundi gani yani. Yaani unajua muda wote yeye kachoka. Kidogo mimi nimechoka. Mimi nimechoka.
Dawa nimeipata. Dawa yake umeshapata dadangu. Naweza kujitambulisha kwanza mimi. Naitwa Abu, mimi ni kijana, napatikana mtaa huu, na miaka 22, ni mtoto wa 2000. Nitaka nitokee kuna familia ya kitajiri, sema ndio hivyo, imeshindikana. Kwa dadangu hapa, dawa hiyo nimepata.
Mama we.
Umesema mume wako anachoka choka mvivu. Hii hapa. Inaonekana ameathirika na mambo yale ya bafuni, kuoga sana, sabuni nyingi, tunaelewa. Natumia sana kodi. Kwa hiyo hapa akitumia furaha ndoa inasaidia, inamsaidia. Sababu inaimarisha mishipa, anakuwa ngangari. Ukitumia hii itakufaa. Kwanza kuwekea hapa, utaitumia. Alafu hii hapa hii. Hii. Ukiona hii imeshindikana mume wako, haya mambo husika nayo, basi hii hapa. Kiboko kibamia. Unajua inasaidia nini? Ina grow, ina grow one space to another. Umeelewa? One space to another. Kiboko kibamia. Hii hapa ina grow. Hii kutoka wapi? Uwazi, uwazi hebu unapata hizi tu ni imara. Yaani ukitumia hizi utaniambia hii ndani ya siku 10 tu wewe tu naisha grow. Ume grow na mume wako pamba badilika, kumbe ametumia hii kiboko kibamia. Kwa hiyo dadangu, sijui unachukua ipi? Tunapatikana Kinondoni Manyanya. Sijui unachukua ipi? Wazi hebu.
We kaka, hebu subiri kwanza taratibu. Wewe unajua tulichokuwa tunaongelea hapa? Mume wangu anachoka sana kazini, eh? Mume wangu ana hasira hasira jamani, yaani anashindwa kushirikiana na wafanyakazi wenzie. Wewe unaongelea kuhusu nini hapa?
Ah, kumbe kazini.
Yaani wewe kipi unachoongelea hapa?
Mimi nikajua kazini kwingine.
Wewe hivi unamuelewa huyu?
Hata simuelewi.
Mbona unapenda kuvamia mada wewe?
Kweli amnielewa. Ni ngumu kweli kunielewa. Samanini.
Unajua watu wengine mtakuja kupigwa nyinyi.
Kwa kweli.
Mtu wa kiume kuleta umbea.
Kwa kweli. Na kafunga chuka yangu mtahisi maskini. Kumbe nimejikwaa nimechaa.
Yaani wewe kumbe tunaongea na tusikiliza.
Samanini, samanini.
Hebu toka.
Uwazi wangenitosa.
Sasa unaenda wapi?
Sisi nilikuwa naenda hivi naenda hivi.
Sawa, njoo nipe hata kichupa kimoja nikae nacho kama akiba.
Dadangu, kwa ajili yangu sema teknolojia. Kumbe kweli. Kumbe kweli.
Nimesema kichupa kimoja, nipe hicho cha furaha ya ndoa na wewe. Kwani lazima uongee sana?
Ah, mama mtu wa kuoga oga eh. Chukua hii. Kwa nalipa kwa kesh au kwa simu?
Nakulipa kwa simu.
Sasa sikia, fanya hivi. Fanya hivi. Tuwazi tuna upendo. Kwa hiyo ningeomba utampunguzia nauli.
Yes! Mwamba huyo hapa. Ten, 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 ten.
Mama we.
Shemeji,
Shemeji, mimi naona ngoja niondoke tu. Jamaa afiki.
nimeshaongea na rafiki yako ameniambia yuko njiani. Kwa baba mchai.
Anjani ndo afike muda wote.
Eh.
Ah, mimi bora niondoke shemeji hapa.
Ndio maana nataka nikuandalie chai kidogo.
Ah, chai wapi bwana? Mimi nimekula huko.
Shemeji, nataka nikuandalie chai kidogo angalau mikate miwili mitatu kupunguza njaa yako na msubiri rafiki yako.
Ah.
Maana yeye mwenyewe sema ana shida na wewe bana.
Wewe jamaa jau, yaani ndote.
Eh, nienda kwa Husna nilishinda na njaa.
Ah. Shemeji.
Nilishinda na njaa si nini na nini na nini.
Ah. Ndio yote hii.
Karibu shemu wangu. Eh, shemu.
Sasa jamaa atajua kula nini?
Mikate humu ndani imejaa balaa.
Yaani anaitaka kila kirudi anakuja nayo. Kila kirudi anakuja nayo. Ngoja nikupe na juisi, sio kakabwa bure.
Ah, hapa. Hapa shemeji yangu na pango ni pasua tumbo.
Ah, basi ukakabwa ukasema usina liniua.
Haki ya Mungu ni mambo kani?
Ngoja nikupe juisi hiyo.
Sasa shemeji, unajua mimi hapa sielewi. Sasa shemeji hadi kwa akili ya kawaida. Hizi juisi kweli jamani. Jamani, hizi zote zinataka kama sika juisi kamoja jamani.
Na glass kama unatumia hii hapa. Mkate juisi, mkate juisi toka kabwa ukafa. Ukasema usina kaniua shemu wangu anipendi. Hapo sitaki mimi nakuja.
Sasa vitu hiyo mama ile surprise daddy. Jamani.
Nakuletea surprise nyingine shemu wangu ili usisite siku nyingine kuja hapa kwangu. Lazima uje tu.
Shemeji umeshinda tabia.
Wewe.
Kama
Bas, makosa.
Mbona kama amri ya sita nataka ivunje, sio amri ya ngapi sijui.
Unaona?
Sijui agede.
Hizi mbichi, hizi za kuiva. Chagua unatumia zipi?
Mimi nguvu ninazo. Nipe tu mbili zilizoiva. Nitaenda kula nikishakula hii.
Zina power balaa hizi.
Eti ngoja nile kwanza mikate hapo.
Karibu.
Ama ngine endelee.
Yaani hebu nije tukae wote hapa kidogo. Pige pige story.
Sikae huku.
Ah, mimi nataka nikae hapa.
Kaa huku.
Shem sogea.
Mama ngine mama ngine sina kukaa huku unajua barabara baba mimi nipoka. Kaa huku shemeji mimi mama ngine wanataka lazima mama ngine ambayo haiwezekani bwana.
Nimekuwa mkali.
Sio mkali bwana, sisi yote hii unashinda kukaa huku. Kasiti kamejibana, kasiti haka hapa kamekaa vizuri tu. Unashinda kukaa moja kwa barabara hapa mimi nipokaa. Sasa mimi bwana sikuelewi bwana.
Niongeze shemeji. Naona kama mtoto mdogo.
Niongeze kivipi sikuelewi.
Yaani tuko wawili tu mimi na wewe.
No, eti wawili. Sasa mama ngine hapa utafuta vitu vingine tu. Kwani nichukue kwa vitu viwili hivi ndio. Mama ngine.
Kwa unaondoka.
Hapana, siwezi. Siwezi, namkubali sana rafiki yangu, namkubali. Siwezi, hichi kitu siwezi. Namkubali. Natamani lakini siwezi shemeji. Sasa nitafanyaje?
Shemeji.
Najua vipi bwana?
Ah, familia.
Na.
Ah, vipi ndugu yangu?
Kama taa.
Nimekaa pale kila nikikucheki nasema huyu si ndio yeye. Alafu nikiangalia picha ya hapa hivi na ulivyokaa naona kama umebandikwa.
Ndugu yangu utani wa chaji.
Ah, kitambo sana ndugu yangu. Ah, vipi ushapata shemeji nini au ndo ile tena kama mimi na mimi unga unga mwana?
Ndamisha nini kaka mimi?
Wewe si una biashara yako ile ya mtaa umeacha?
Bado tupo nayo, unajua na mtu mwambie kuteseka.
Ah, sema mwanangu kipindi kile ulinisaidia wewe ujue.
Ndio maisha kusaidiana.
Usingekuwa wewe ile siku. Ah, nilikuwa nazalilika ndugu yangu.
Maisha kusaidiana kwa shida na raha.
Ah, sema kwa kuwa tumekutana afu wote binadamu na tunavuta pumzi bado. Basi tungoja zawadi yangu kabili kako yako hiyo bili yako yote na clear.
Bili yangu yote na clear.
Yaani yote.
Elewa neno yote, yote na clear.
Yote na clear.
Ongea na wewe kule, mimi siongei sijui.
Waiter, bili yake yote na clear. Haya.
Sasa. Kweli kwa hiyo yote na clear.
Kaka, tulikotoka ni mbali kaka, bili yako na clear.
Na manangu.
Ehe, au niamini au?
Na manangu
maisha yale nishaachaga yale ya
Isho sio uaminifu, isho maana na manangu. Nilikuwa nawaza ka 20,000 akana kalipaje. Alhamdulillah kaka, bili yangu yote.
Kwa maana roho yangu ilikuwa inagoma goma kuja hapa. Kila
Unasema? Unasema?
Kila nikitaka kuinuka nije moyo unanikataza.
Sasa kaka umesikia? Kwa hiyo hapa waiter ni mwito nalipa kwa keshi au kwa simu?
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Waiter. Njoo nikimchekea ananikimbia.
Umesikia ndugu yangu? Naenda toilet mara moja, tumbo linanibana.
Nakubali. Twende wote. Haya ndo mazao kudeti na mke wa mtu haya. Sasa mawili mtu afiki. Haya.
Wewe unaenda wapi? Hebu eleweka baba.
Oye, huku huku acha ujinga hata kucheza huku.
Huko.
We mtoto mshamba, yaani kumbe wewe umeniazima geto alafu ulete demu wako, kumbe unaleta mke wa mtu.
Alafu na wewe kwa nini mchukue huyu bwana?
Mimi nilikuwa najuaje kama mnajuana? Mimi nilikuwa sijui.
Warudi ukae kwenye pikipiki hapa nikurudishe kwa mume wako.
Umeona mabodaboda upe jau yake. Sisi nimchukua huyu mshikaji wangu, sio mchukua.
Sasa wewe mwanangu unamwekaje mke wa mtu kwenye geto langu?
Acha mambo hayo bwana.
Ah, wewe ujinga.
Mimi si ndio sumu wenyewe.
Sikia sasa, wewe si ndo sumu, si ndio?
Mr. Sumu eh.
Basi naenda kumuita mume wake.
Mama we.
Acha ujinga.
Uwe uje umalize, umvunje nguu.
Asa acha ujinga. Ujinga ndio sitaki.
Sasa wewe mwanangu wewe unamletaje? Alafu wanaomba funguo ya geto langu mwanangu.
Ah, sasa huo utoto kaka.
Mtoto gani babu, mimi niko kwenye haki.
Acha utoto mtoto tangulia tangulia.
Kwani kuna shida gani?
Wewe unaenda wapi?
Tangulia.
Rudi hapa. Rudi hapa. Wewe mke wa mtu.
Kwani huyu ana shida gani huyu?
Wewe ni mke wa mtu, wewe ni mke wa mtu.
Wewe kaka shida nini?
Ana nini kwani?
Shida ninakupa geto afu huyu mke wa mtu, afu huyu mke wa mwanangu kabisa.
Hela sikulipi wewe hela boda boda.
Kwani unanipela bodaboda? Si geto langu, nenda gesti.
Kaka.
Wewe kaka, hebu niachie basi, hebu niachie.
Angekuwa mwanamke mwingine ningekuacha, huyu mke wa mtu.
Kaka kwa shida si lazima geto afu hela boda boda.
Shida sio kuazima, shida na mke wa mtu. Tafuta demu mwingine.
Wewe kwani una shida gani wewe?
Mimi nashangaa.
Hebu niachie. Hebu mwambie niachie.
Haya basi sikiliza, mimi namuacha, naenda kunywa naye kahawa mume wake.
Acha ujinga, acha ujinga. Acha ujinga. Oh, kisha ushanogea huko, acha kuongea.
Sasa si naenda kunywa naye tu kahawa.
Acha ujinga, acha ujinga. Wewe tangulia ndani kwa. Acha ujinga, acha ujinga.
Njoo, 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 rudi.
Tangulia ndani.
Rudi. Unaenda wapi wewe? Mbona una kelele?
Acha tulia, ameweka shaniambia masaa 5 tu.
Oa, sikia. Njoo hapa.
Nenda ndani, nenda ndani. Nenda ndani, ingia, fungua.
Namuita mume wake.
Sukuma, sukuma. Sukuma. Acha usiogope.
Wewe nimepaloki.
Sukuma, unahitaji nguvu.
Nimepaloki.
Acha ujinga. Mabloki kama mimi ndio nimetoka ndani.
Njoo, njoo basi.
Subiri nifungue kwa teknolojia. Subiri. Mlango unahitaji akili. Ingia, ingia, ingia. Twende, mimi masaa yote tunapiga story na mume wake. Baada hapo nikijua wewe umeachana na mume wake ndio narudi huko. Twende. Twende acha ujinga, twende nafikiri sikujue.
Nisikilize sasa, nisikilize.
Twende.
Wewe nenda, mimi nibaki.
Ubaki vipi yani?
Sitakaa geto kwangu, wewe unaenda.
Kitu kwa kivipi kaka?
Tutahesabu, unaendesha pikipiki ya hesabu. Haya basi, kama vipi, njoo nibebe.
Kaka. Unajua huyu mtoto hapa hapa nikubebe hapa.
Njoo nibebe sasa.
Kaa nyuma nikutupe.
Pole ndugu yangu, yote ni mipango ya Mungu. Mungu akiamua lake huwezi ukaliingilia.
Naumia jamani mimi.
Wote tunaumia, wote ni ndugu yetu.
Mshakula, mshakula, mshazika.
Mama we.
Hamna bado hata. Bora hata umeongezeka.
Wewe. Wewe kama mguu wa mtu, unaona una mpingo hapa.
Lakini mi niliwaambia, eh? Mshaona wapi watu wanatangulia kula ndo wakazika. Hayo yote mmeyataka nyinyi. Ona sasa tumebaki ndugu tu kama hivi.
Umesemaje dadangu, rudia tena?
Kama ulivyosikia kakaangu, watu wote washaondoka, wamekula wameondoka, bado hatujazika.
Nyie mnaruhusu watu wale kwanza, mnaruhusu watu wale kwanza, eh? Mnaruhusu watu wale kwanza jamani, mfikiri jamani. Nafikiri ndugu yangu hivyo kwa siri umekaza ndugu yangu moja kaza, ndugu yangu nakusujudu watu wale. Eh, dada mwangalia ndio kelele kwa sababu watu wale kwanza jamani. Eh, watu wale jamani. Nini jamani mambo yatokea kama haya? Ona sasa watu wamekuja wameondoka, watu wanakuja wanaondoka. Kwa nini watu wanakuja wanaondoka, watu wanakuja wanaondoka? Msirudie tena hicho kitendo sawa? Msirudie hivi kisijirudie kisiwe kile kizuri jamani. Mimi kaja watu na mindset kumbe mna set. Jamani kwa nini jamani? Ah, watu wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Sio vizuri. Ah.
Sikieni ndugu zanguni, wale wapishi kulibaki jana mchele na kuku. Kwa hao wanamalizia kupika. Chakula kipo jikoni kinatokota. Ili tuweze kula, tujue na tuendelee na ratiba zingine. Hatuna jinsi ya kufanya, inabidi tusimame kama familia kulipambania hili.
Sema lai chakula kiko jikoni. Sema lai.
Wewe kwani umekuja kuzika umekuja kula?
Kwani wewe ndugu yake nani kwanza?
Usiulize kuhusu ndugu. Angalia, angalia kitu kinachotokea. Usiulize kuhusu ndugu.
Hebu toka hapa. Usituletee uchuro. Unaona tuko kwenye msiba na unakuja kutuletea vilio vya ajabu hapa.
Mimi mnajua kwamba hao ndo wachawi wenyewe hao.
Nimekwambia toka.
Mimi na marehemu kana ndio historia, mimi na marehemu tulikuwa hivi.
Wewe nitakupiga wewe.
Naona.
Hawa ndio wanaosikia misiba tu kwenye mitaa wanaenda kukimbilia kujifanya wana wafatoka. Pambe ila
Hapo anakupiga. Ngoja kwa anakupiga. Dada.
vibaya.
Toka hapo.
Nitoke niende wapi?
Toka bwana.
Wewe vipi unanipangiaje njia sehemu pa kupita?
Pisha basi. Nakupasua toka hapo mjinga.
Hebu pisha bana.
Halo. ولك الو.
Chukua hii. Angalia ukichukua hii hapa hii.
Hebu jamani, taratibu.
Nini tena?
Hivi nyinyi harufu hamsikii? Kuna kiharufu cha ajabu afu nimeanza kukisikia muda mrefu na uvumilivu umenishinda.
Mimi nasikia kama zito, harufu zito ile.
Hata mimi nakisikia kwa mbali. Wewe sio mimi bwana.
Mimi nasikia.
Wewe sio, hebu sogea wewe.
Vipi?
Wewe. Shida nini? Hebu lichi mnuse.
Mimi naweza nikinusa harufu mbaya nasikia hapo mafua mafua vile.
Mnuse, mnuse, mnuse. Hebu mnuse bana.
Mafua wewe ndo nakudai.
Wewe, kwani umetumia nini wewe?
Nimejipulizia dawa ya mbu.
Ah! Hiyo damu iliweje?
Kuna nijipulizia sincheke, nijipulizia ka perfume nikaona kajakolea nikaongezea dawa ya mbu.
Ah! Sasa umejipiga damu au umejiwekea sumu?
Unajua watu wengine jamani wanapenda kujiua. Ukibabuka.
Sasa sikia, mimi nataka nikusaidie, twende kunifuate mimi.
Wapi?
Wewe twende nifuate mimi nakupeleka Sinza.
Wapi?
Wewe twende Sinza, twende.
Twendeni yote jamani.
Twende mselewe. Maana nikuchekea wewe. Unaweza kuniaibisha siku moja. Nishakuona kabisa. Aibu mimi nakuja kuifuata mimi hapa. Naona perfume za kutosha kama hivi eh.
Karibuni, karibuni Fabulous. Yes.
Ah, asante. Ah, dada. Naomba kwanza nitafute perfume nzuri ambayo akipuliza mtu, najua perfume zone ni nzuri.
Naam.
Akipuliza mtu yani haikatiki kwa haraka. Huwa atakuja kunizalilisha mimi.
Perfume zetu ni nzuri, zipo nyingi, zipo harufu tofauti tofauti. Kuna hii, msikilize.
Hii kweli harufu nzuri, hebu nusa. Nusa na wewe.
Hebu subiri.
Angalia atakuja kunizalilisha dada. Hebu naomba mpatie perfume nzuri.
Nauza ngozi wewe kujipulizia dawa ya mbu.
Zipo nzuri, hebu nusa na hii.
Umesikia sasa?
Mbona?
Wewe usishike na wewe unashika utanunua.
Kumbe unapuliza na dawa ya mbu.
Dada, nimesikia hapa kuna msheni mzuri.
Hapa kuna vipodozi vizuri sana. Tuna vipodozi vipya hivi vya Fabulous. Vipodozi vyetu ni vizuri.
Eh.
Tuna face cleanser hii ya Fabulous.
Eh.
Pia tuna face cream, tuna na serum, tuna na sunscreen.
Eh. Ah ah. Ah.
Yaani hii seti ni bei rahisi sana, unaipata kwa 115,000 tu kwa seti nzima.
Eh. Ah. Basi nao sio unacheka cheka na wewe unataka ununue bodozi hapo ondoka umependeza naye.
Utapendeza.
Ah, sikia uniandalie perfume moja hapa.
Hamna neno, naandaa.
Sina nilipia.
Eh, nakulipia usijali.
Samahani basi kama nanilipia basi naomba niombe na namba.
Wewe nitakupiga. Unataka kunizalisha mpaka na huko.
Sasa hapa
Nitengeneze.
Tengenezee kabisa utupe iko clear Kiingereza hicho.
Haya sawa.
namba ya ofisi au ya kwako?
Namba yangu.
Wewe namba ya nini?
Hamna. Hamna tena.
Tengenezee dada.
Sio kwamba nakunyima, lakini issue hiyo rangi yako. Sio kwamba mimi mchoyo, mimi sio mchoyo. Ila hiyo kala. Mimi mtu akapita kama dharura akapita na kupatia. Nitamwaminishaje kama wewe yani ni mfano wa kitu cha baraka, kama wewe ni mfano wa kitu kama malaika. Nitamwaminishaje kwa hiyo rangi? Malaika, najua nguo nyeupe au ni au ungekuwa mweupe sawa, nikisema nakupa mtu akija anaweza kumuelezea. Mimi nitamuelezeaje? Kumuelezea nitamuelezeaje? Mimi usiniangalie kwa upole. Ah ah. Siwezi kuona huruma. Usinitishe. Mwenyewe mtu usinitishe. Kwa hiyo ila mtu namuelezaje? Usione aibu na kuelekeza. Nitamuelezaje mtu? Eh? Pole mwanangu. Disappear tu. Wewe unaweza kujisapia tu kaka. Hapo ulambi kitu. Hapa kitu ambacho utalamba labda maji. Kama unakunywa maji shika. Shika. Shika maji. Au sio unajiblandi. Una sifa mbele ya mademu. Sawa, chakula jeuri yako. Si umetaka? Fanya hivi. Wewe nikalishe pilipili.
Kula shemeji yangu.
Ni ya wapi? Yaani mimi hapa nimeshiba hapa. Yaani tonge la mwisho. Nikiongeza tonge lingine hapa mitupo inapasuka.
Wewe si ndio unalalamika una njaa wewe? Mimi nimekimbia haraka haraka kwenda kukupikia jamani. Mbakisha tu hicho kidogo. Jitahidi umalizie basi.
Ah, nimalizia wapi shemeji? Mimi nimeshiba. Nimalizia hapa. Yaani mimi hapa siwezi kula kitu chochote kile. Yaani nikiongea kitu chochote tumbo inapasuka. Yaani kitu chochote, yaani leo kitu chochote. Yaani nikiongea kitu chochote tumbo yangu inapasuka.
Jikaze bana shemeji yangu.
Siwezi kula mimi shemeji. Siwezi kula kitu kingine hapa. Siwezi kumalizia mimi.
Ah ah. Vipi mtu?
Safi.
Ndugu vipi?
Kama kaa.
Karibu.
Ah, tayari nimeshapata.
Nini tena?
Hiki ni kisinia nimetoka nacho kisinia restaurant mkabala na Mlimani City. Nikasema nipite pale niwachukulie ndugu zangu leo mje muenjoy. Au mnasemaje?
Hebu mume wangu niangalie jamani.
Tuenjoy.
Mume wangu wewe una hatari.
Una hatari kweli.
Una hatari.
Nataka familia yangu mimi mara moja moja na furahi.
Jamani. Umekitoa wapi hiki?
Kama nirudie mara mbili mbili, nimekwambia nimekinunua Kisinio Restaurant mkabala na Mlimani City, nikasema nikipitia hapo ndugu zangu ndio kuenjoy. Sasa sikia mkangu. Naomba mpakulie dogo hapa kidogo na aweze kupata. Maana naona muda mrefu hajala vitu vizuri kama hivi.
Nani huyo shem? Huyo shemeji yangu mimi kashakula, yani kashiba, nikasema akiongeza hata punje moja anapasuka tumbo. Nikasema kashiba.
Ndio maana hata ugali wenyewe umemshinda huko.
Mimi namjali shemeji yangu, sema tu ndio hivyo mume wangu. Sema si nini? Hapa ili tusimtie shetani shemeji yangu asije akatamani. Twende tukalie ndani mume wangu. Maana mimi sitaki kesi tena hapa, mtu asije akapasuka tumbo. Si unajua mimi namjali sana shemeji yangu.
Nikapasuka wapi?
Ana upendo sana shemeji yako eh?
Sana.
Nikapasuka wapi jamani? Nikapasuka wapi jamani? Jamani, jamani, nakwambia nitapasuka jamani. Jamani, nani kasema chakula wali watu wanashibaga jamani? Lazima kisinia na hicho kinyama hiki samaki, nani anashiba jamani? Nitapasuka wapi jamani? Nitapasuka wapi? Jamani, jamani, ya Mungu. Shemeji, au niweke kachumbari tushe? Kwani huwa mnawezaje jamani? Mnawezaje yani kuweka vitu vya kwenye friji vinatulia kesho kesho kutwa? Mimi nikiweka najikuta ni dakika mbili tu nimerudi tena kuvikata. Na wao kumalizia. Hiyo mnawezaje jamani? Nikifungwa hivi ndio inakataa kabisa, kitu kinaniuma moyoni kama wewe kitu kinaniuma. Kwa nini sionje? Nyie mnawezaje jamani? Yaani hiyo mbinu mnipe na mimi, mnawezaje? Mimi siwezi. Yaani nikikaa hivi kwenye friji, loka loka na nyuma, kunywa kunywa, kula kula, kunywa kunywa. Na loka na nyuma. Nyie mnawezaje mnifundishe? Au ndio nitafute hela. Kama hilo inaniuma, nasema kata hapo, kata kata kata. Hilo inaniuma. Na mnawezaje? Mnawezaje jamani? Sasa, kwa mfano nimekula, nafunga friji. Kama kuna Kenya, acha baadaye. Mnawezaje jamani? Mimi siwezi zuia mkono. Roho yangu siwezi zuia. Nafsi yangu haiwezi kuzuika kwa namna hiyo. Jamani, nyie mnawezaje? Mnifundishe. Haya mambo ni kufundishana, mnawezaje? Mimi nashindwa jamani, mnawezaje kuna nini hivyo? Mtu yaani vinywaji vinakaa kabisa wiki, wiki mbili, mwezi, miezi mitatu. Jamani, mimi bila ni mgeni, kinywaji hakivuki masaa 12, masaa mawili. Yaani bila jamani, mnawezaje? Ona sasa. Jamani, hivi mkiambia haya matunda yajavuka dakika 10 mnaamini? Hata nini kosa nifanya mzungu umenishinda. Mchumba.
Kumbe wewe ukomye.
Nikome nini?
Mara ngapi nakwambia kuhusu kuja hapo getini kunisumbua sumbua?
Yaani mimi jamani nimekupenda tokea uchumbani mpaka umeolewa jamani. Sasa mimi nikate tamaa jamani. Lakini bless nakata tamaa.
Kumbe unajua kabisa mimi mke wa mtu. Haya, unakuja hapo ili iweje?
Sasa mimi niogope nini? Ukisikia mke wa mtu sumu, sumu mwenyewe ndo mimi. Sasa niogope nini?
Kwa hiyo nataka kuniambia umuogope mume wangu wewe?
Mako ni wacha fora cha ujinga. Unanikela, unanikela. Unanikela. Mimi niogope mume wako. Mimi akili yangu timamu niogope mume wako.
Mama we.
Wewe umuogopi?
Na hivyo nadhani vile videdi vyake ndio vya kudanganyaga wewe. Mimi yule asiona videdi. Wala ningemwomba namba. Ningemwomba namba.
Maneno hayo unayatupa.
Amani unatupa wapi? Wewe ukimwangalia kwa akili haraka haraka. Yule kule kunitisha mimi. Wa namba kunitisha mimi mchumba kama yule.
Sawa, shauri yako, nitakuja kukuta jambo sitakuwepo na wala sitakutetea.
Jambo gani jamani, mchumba kama yule nikute jambo gani mimi? Mmesikia? Yaani yule na uso wake, dread asingekuwa na dread. Wala ingekuwa shula kidoti.
We, kwa kwanza umesema mume wangu muogopi.
Niogope nini? Yaani yule akijiangalia siku namfumua, ashula kidoti.
Alafu mume wangu umesema mchumba Ashura Kidoti.
Ashura Kidoti. Eh.
Kwa akitoa zile didi zake zile unaweza kumwomba namba.
Namuomba namba, anaitwa Ashura Kidoti.
Kabisa kabisa. Sema wewe unaweza.
Kabisa kabisa. Eh?
Wewe unaweza.
Eh, namweza, yaani
Imagine Sando akiwa hana zile deni unamtongozaje?
namtongoza, akizingua nampiga vibao, nampiga ngumi.
Aya, unaanzaje?
Aha.
Eh?
Unaanzaje?
Umeona? Mchumba, namwambia mchumba, mimi nimekuelewa na uso wako hivyo nitakuvumilia Ashura Kidoti.
Ah, geuka nyuma muone wa mchumba wako.
Weza kwenda kuonyezaga. Weza kwenda kuonyezaga. Wewe vipi mbona wewe wa kizamani? Weza kwenda kuonyezaga jamani, badilika. Weza kwenda kuonyezaga.
Nikukonyeze nini?
Weza kwenda kuonyezaga jamani.
Ah, mchumba si huyu hapo.
Ndio nafunguaje? Ungenikonyeza. Mbona wa zamani wewe?
Jamani, wewe si umesema mume wangu mchumba. Mchumba ndo huyo.
Mchumba nilimaanisha basi. Okay, sema tu vizuri. Ni mama pambana kabisa ya mambo. Wana kuonyezaga jamani, nikonyeza.
We.
Unaweza kufanya hivi.
Kaka bure wewe.
Ninajua ungenikonyeza. Wanakonyezaga dadangu.
Ehe, kwa hiyo
Kaka nakaa hapa.
Nimekwambia choma ndani mwenyewe.
sasa ukae hapa kati mchumba wako ndo kashafika. Kwanza wewe na mume wangu nani mchumba?
Ndio mchumba.
Ah, mume wangu nenda ndani ndani kakubali.
Sio kihivyo.